Dada yako amefanya nini?
Kwenye ule msitu wakati tunarudi kutafuta kuni, kuna vulana watatu wametutokezea. Wawili wakamkamata dada, mmoja akanishika mimi. Lakini dada tumempeleka kule, mimi nilifanikiwa kukimbia, ndio nikafanikiwa kurudi.
Kwa hiyo dada yako umempeleka wapi?
Kwenye ule msitu unaotafutaga kuni.
Mungu wangu mwanangu, na Mungu. Kwa maana Hidaya. Hidaya mwanangu. Hidaya. Nini kimekukuta mwanangu? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Hidaya. Kimekukuta nini? Mbona damu nyingi kiasi hicho mwanangu?
Walikuwepo wavulana watatu. Hao watatu, mmoja amemkamata Nasra, wengine wamenibaka mimi. Baba, najisikia maumivu baba.
Pole sana mwanangu Hidaya. Pole sana. Ugulie maumivu mwanangu, sawa eh? Nisikilize. Kaa kwa kutulia mwanangu, sawa eh? Narudi sasa hivi hapa. Swala hili haiwezekani mimi nifumbie macho. Mimi ni mzazi wako. Hii imeniumiza sana mimi. Alafu mwenyekiti yuko tu nyumbani kwake amekaa, haya matukio kila siku yanazidi kurudia, alafu yeye yupo tu. Subiri mwanangu. Nasema hivi, nakuja mwanangu, sawa? Nakuja hapa eh?
Da Nasra. Be. Dada amefanya nini? Mbona anatoka na damu nyingi sana? Dada yetu amebakwa tena na watu wasiojulikana. Maeneo gani hayo waliobakwa? Kwenye ule msitu tunaotafutaga kuni.
Odi!
Karibu, karibu, karibu.
Odi mwenyekiti!
Karibu, karibu, karibu.
Mwenyekiti, wewe unakaa tu ndani unalala tu kwa sababu wananchi tayari tumeshakuchagua, basi wewe unalala tu. Kuna matukio yanaendelea kwenye hichi kijiji. Kuna watu wanabakwa, kuna watoto wanalawitiwa, eh? Kuna watoto wadogo wanafanya mambo tofauti kabisa mwenyekiti, eh? Yaani sijui nisemeje yani. Ninavyosema hivi maana yake mtoto wangu mimi amebakwa leo mchana huu mwenyekiti. Alafu mwenyekiti eti wewe unalala tu.
Ndugu yangu Deo. Kwanza karibu. Sawa. Acha jaziba.
Hiyo karibu yako mimi hainisaidii kitu mwenyekiti.
Hapana, unakuwa unakosea unapokuja hivyo. Tunaweza tukaelewana kweli? Ah, wewe umekuja mimi nitoke hivyo. Tutaelewana kweli? Eh? Kwanza inasikitika na tukio la mtoto wako kubakwa. Hilo linaniuma sana kwenye nafsi yangu. Umeelewa? Lakini sio kwa ujajuru kuja wewe. Hatuwezi kupata manani majawabu. Inatakiwa unakuja kwa utulivu. Mwenyekiti, mimi na moja mbili tatu. Lakini sio kwa ujajuru kuja wewe. Mimi ndugu yangu nimepokea. Sawa na Deo.
Mwenyekiti, Mwenyekiti, Ninakuoneshea kidole kwa uchungu nilionao kwa kubakwa kwa mtoto wangu.
kwa mwisho wake sasa. naomba niamini mimi. Mwenyekiti, mimi ndugu yako Deo.
Sihitaji ndugu, lakini hili ni damu yangu iliyobakwa.
Sawa, mimi nimepokea haya.
Ninaondoka.
Ndio.
Ninampeleka mtoto wangu hospitalini.
Vizuri.
Nikirudi ninahitaji majibu ya kutosha kutoka kwako.
Ndio.
Hao waliofanya matukio ya kumbaka mwanangu wao wamekamatwa, wapo kwenye himaya ya serikali.
Ili imekwisha
na kama bado nitakachokifanya Nitakijua mimi mwenyekiti, nasema hivi, nitakijua mimi.
ile limekwisha. Ile imekwisha Deo.
Naondoka.
Usifanye hivyo.
Na nimeshakuachia maagizo.
Watoto simameni.
Hivi mnatembea pekee na mjui kama Hidaya amebakwa?
Hidaya amebakwa.
Eh. Na nawashanganya watoto mnavyotembea peke yenu wakati mnatakiwa mtembee wengi. Hidaya amebakwa leo hii mchana akiwa yeye na mdogo wake Nasra kipindi wanaenda kuokota kuni.
Na tena vijana wanaokaa mapolini wakuita watoto njoo chukua ni pipi au biskuti msiende.
Na licha ya pipi wala biskuti, nyinyi mnavotokaga shuleni, mtu anambia njooni kwenu wapeleke nyumbani, msikubali.
Alafu mimi na nguvu sina.
Mnatakiwa mjihadhari, mmesikia?
Asante. Asante.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Dada, sisi tumekuita hapa leo asubuhi asubuhi. Tuna jambo mimi na ndugu yangu hapa tunataka tukuelekeze.
Sawa.
Sisi kama ndugu zako mtaani tumeachoka maneno. Yaani maneno yale madogo madogo. Dada yetu sisi umebadilika. Sio dada yetu tunamjua sisi yule dada Amina wa zamani. Tukikosea kidogo, fanyeni hivi. Sisi imekuwa yani wewe, yani sio mpaka niseme. Wewe ni mtu wa kurudi usiku saa 4 saa 5.
Na hatujui ukitoka hapo unaelekea wapi. Au unaweza kutuambia dada yetu unafanya kazi gani, au kuna sehemu umeajiriwa ndio maana unachelewa kurudi.
Na kingine dada, mimi najua wewe taarifa kubakwa kwa Hidaya unayo. Umeona? Sasa wewe fikiria kutoka kwako nyumbani saa 12 kurudi saa 4. Siku ghafla hao wabakaji wakakuvamia wewe, wakakubaka. Ukaja ukafariki. Japo sisi hatukuombei kwa sababu wewe ndiye tunakutegemea. Wewe unadhani si wadogo zako tutafanyaje? Au tutaishije hapa?
Yaani unatujengea mazingira gani? Na juzi tu hapo ile siku mpaka mama Asha alituletea simu akasema hela tukachukua kwa draw yake huyu dada chumbani kwake. Nimeenda kukuta vipisi vya sigara vitatu. Na sijui kama hizo sigara kavuta yeye ama siwezi nikajua, maana nimekuta chumbani kwake. Sasa nikasema moja kwa moja kavuta yeye. Na nimekuja navyo mpaka hapa. Hivi.
Unatumia dada sigara siku hizi?
Hivi hapa. Sijui hizi kama zinaitwaje hizo. Unaweza kutuambia leo unavuta sigara sasa hizi.
Hebu keleleni kwanza. Hivyo Maiko, Mwidini. Hivi mimi na akili zangu nikavuta sigara kweli? Hivi siku hizi nyinyi mnanitania, mnanipanda kichwani eh?
Sisi
Mmekosa kuongea?
Hapana dada.
Kwanza ondokeni hapa.
Dada.
Sawa. Lakini
sio lakini dada toka. Oya.
Sawa.
Mimi na utu uzima wangu nikavuta sigara kweli? Eh? Yaani mimi nihangaike kuwatafutia chakula, malazi, mavazi, leo ananiletea upumbavu kweli?